يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Tunaona namna jambo lilivyosisitiziwa, jambo la imani kwa waumini, kuwapenda waumini wenzao, na jambo lilivyotiliwa mkazo la kuwakataza waumini kuwapenda wasiokuwa Waislamu, kwa maana kuwapenda Mayahudi na Manasara na wengineo katika ahlu shirki wadhalal. Lakini pia aya haikuwaacha wale ambao wajifanya wao wanakwenda kwa siri, wakiwapenda wale, wakienda mbio kwa siri kwa wale kudhihirisha mapenzi na kuwataka wao na kuwaegemea kwao dhidi ya Waislamu au kwa maslahi yao binafsi. Wanaowapenda wale nao ni wale ambao wana maradhi katika nyoyo zao au wana shaka katika imani zao. Pia haikuwaacha hao. Lakini pia tufahamu kwamba aya hizi haina maana kwamba zinakataza kushirikiana na wasiokuwa Waislamu, wawe ni Mayahudi au Manasara au wapagani, kushirikiana nao katika mambo mbalimbali yasiyogusa dini. Kwenye biashara, akawa ni mshirika wako katika biashara, yeye ana hisa fulani na wewe una hisa fulani katika kampuni hiyo, au biashara nyinginezo ukanunua kwake au yeye akaja akanunua kwako, haijakatazwa kabisa, sheria haijakataza. Tena umfanyie uadilifu ukifanya naye biashara, usimpunje kitu kwamba huyu amekuja ukampunja kwa sababu yeye kafiri, ah, huyu si mnasara huyu, kwa badala ya kumuuzia kilo 2 ukamuuzia kilo 2 kasoro. La, Uislamu haukubali jambo hili, ni jambo lisilokubalika. Kwa hiyo tunaposoma aya hizi za kuwapenda Waislamu kwa ajili ya Allah na mtume wake na kuwafanya marafiki Waislamu, na vile vile kutukataza kutokuwafanya marafiki wasiokuwa Waislamu, haina maana ya kwamba tumekatazwa tusishirikiane nao, hasa katika nchi kama hizi ambazo kuna michanganyiko ya watu wa dini mbalimbali. Mweza mkajikuta katika ofisi moja mko watu tofauti tofauti wa dini tofauti, wapagani, makafiri, wengineo, mabaniani na wengineo, mko nao. Haina maana kwamba huyu usimfanyie uadilifu kwa sababu huyu ni baniani. La, mfanyie uadilifu, dhihirisha makarimul akhlaq, tabia njema kwake. Ukipata fursa mlinganie katika njia ya sawa sawa, mlinganie kwa kauli, mlinganie kwa vitendo, kwa tabia. Kwa hiyo unaweza mkajikuta katika hali kama hiyo. Kwa hiyo fanya nao kazi katika mipaka ya dini yako, asikutoe katika mpaka wa dini. Na haina maana sasa kwamba tukishaambiwa sisi tushirikiane nao katika mambo ya kilimwengu, tuuze kwao, tununue, tukope, tuwakopeshe, tufanye mambo tofauti tofauti na wao. Haina maana sasa mpaka yale yanayohusu mambo ya dini sasa na mambo ya kiimani na sisi tuingie. Ana kipaimara cha mwanawe na wewe wenda, au na wewe watie mchango wako kwa sababu alikusaidia kwenye harusi ya mwanao, amekualika kwenye harusi huko kanisani na wewe wenda. La, sio hivyo, si hivyo hivyo, hayo ni makosa, ni udhaifu wa alwala walbara. Weka mpaka. Hivyo hivyo katika sherehe zao na mambo mbalimbali wanayofanya ambayo ni katika alama za dini yao, wewe usijiingize, marufuku sasa, usiingie huko. Hakuna cha happy Christmas wala nini, Hutakiwi kusema sasa watu tutafanya nao kazi, wao ikitokea Idi watupa zawadi. Kama hiyo zawadi unayopewa watakiwa uje ulipe mbadala wake, usichukue kwamba wewe sasa uje ulipe na wewe ikitokea naye ana sherehe yake, kama kuna kuabudu mzimu fulani na wewe sasa upeleke zawadi, basi usifanye hivyo, baki katika dini yako. Kwa hiyo kama ni mambo ya kupeleka mbele taifa, watu wafanye kazi, watu wafanye kazi pamoja. Inapokuja masala ya dini, weka mpaka, usijifungulie katika jambo hilo. Mpaka leo imekuwa Waislamu katika shughuli zao na mambo yao binafsi, hasa mambo ya harusi zinazohusu Uislamu, kwa sababu sisi tunaamini kwamba harusi ni ibada, ni ibada katika ibada za Kiislamu, iwe ni wajibu au imefika hadi kwamba sio wajibu, mathalan ni mubaha au ni kitu kinachofaa, lakini katika mambo mema katika Uislamu yamehimizwa. Leo mtu ataalika watu wote, sasa kashaalika watu wote wamekaa pale, au na haya kusema tu assalamu alaikum, akaona imetosha kwamba lakini hapa na marafiki zangu wasiokuwa Waislamu, atia pale Bwana Yesu asifiwe. Wewe ya kuhusu nini masala ya Bwana Yesu asifiwe? Umeyatoa wapi mambo haya? Au ndio huo usasa wa kuonyesha kwamba wewe mtu wa kisasa sana, wewe hubagui watu kwa sababu ya dini? Ndio hili ninalozungumza. Fatara alladhina fi qulubihim marad, utawaona wale ambao mna katika nyoyo zao maradhi, yusari'una fihim, wanakwenda haraka kwao, wanafanya haraka kupipia kujenga urafiki na wao. Yaquluna, na hali ya kuwa wanasema, nakhsha an tusibana daira, tunaogopea kutupata sisi balaa. Sasa sisi tutaishi vipi katika mji namna hii? Kwani tangu hapo zamani watu walikuwa wakiishi vipi katika miji? Watu walikuwa na mambo yao na dini zao, hawa wana mambo yao ya dini yao na sisi tuna mambo yetu ya dini yetu. Limetokea jambo la mji la pamoja ambalo si dini, bana, usafi wa mazingira tutafanya. Kuna jambo la uhusu mji au mambo ya biashara, mambo mengi watu watafanya, ikiwa hakuna budi kufanya watafanya. Umekwenda hospitali, wamkuta daktari si Muislamu, baniani, aabudu ng'ombe, atakutibu. Hujaambiwa kwamba haramu, kwamba kwa sababu huyu aabudu ng'ombe asikutibu. La, ana gari yake ya abiria, panda. Huambiwi kwamba gari ya baniani bwana au gari ya Mkristo au Myahudi, la, panda. Kwani hizo gari zimetoka kwa mabaniani huko na Mahindi, wa Japan, wa China, wakadha, sio watengeneza magari. Sasa katika jambo ambalo halihusiani na halifungamani na dini, Allah subhanahu wa ta'ala hajatukataza sisi kufanya muamala na wao, tena kwa uadilifu, pasi na kudhulumu ndani yake. Usiwe tapeli, usimdhulumu Muislamu wala asiyekuwa Muislamu. Usikubali kudhulumu wala kudhulumiwa. Kwa hiyo hili inatakiwa mtu alifahamu, na huo ndio Uislamu wa sawa sawa.